Na huyu huyu bwana mkubwa ambaye Swebangu mwenye Abdalla Kibadeni. Unajua mimi muumini sana wa vitu vya kitaalamu afu chawi baadaye. Yapo makosa Kibadeni aliyafanya kwa kibinadamu. Ima ni bahati mbaya au bahati nzuri. Sisi yale mashindano tulianza tukitumia makocha wafuatao: Kibadeni na Dani Koloso. Dani Koloso tukacheza na mechi moja ya Mwanza. Sababu Simba tulianza kucheza Mwanza. Tukatoa suluhu bila bila, tukaenda mechi na Msumbiji, tucheza na nani wale Florialo ya Msumbiji. Tukatoa draw 1-1. Walitufunga wale goli ya kwanza la wao, la kwetu akafunga George Lucas Gaza. Tukaendelea kwa ushindi wa goli moja. Dani Koloso akaondoka kabisa, hakurudi. Tulivyorudi kwa tukachechemea, tukachukua kocha mmoja Mwethiopia Antena Shent, ikawa tunamtumia yule kama kocha msaidizi. Na huku kuna mzungu mmoja alikuwa anafundisha Malindi ya Zanzibar. Sababu kambi tulikuwa tunapenda kuweka Zanzibar. Tukiwa kule yule bwana ikawa anatusaidia kwenye mfumo wa mazoezi. Baadaye tukaenda, tulipofika hatua ya robo kama sikosei, tukamwongeza kocha mmoja alikuwa anaifundisha Yanga zamani kabla hajaiacha. Alikuwa anaitwa Nzai 7000. Yule jamaa anatokea Afrika Magharibi. Na mechi tunaenda kucheza nayo ni ile ile ala ya Algeria inatoka huko kwa Afrika Magharibi. Tukamchukua tukawa naye pia. Ikawa kundi letu sasa, ikawa kwenye nani kamati yetu sasa nini benchi la ufundi tuna watu wanne. Tumeenda na yule bwana vizuri. Mechi ya kwanza tukaja kushinda hapa goli 3-0 na wale Waarabu wa Algeria. Mechi ya pili tukaenda kufungwa kule 2-0. Na hiyo ilitusaidia sababu tuambie timu za Afrika Magharibi na Afrika Mashariki tofauti yake, wale wakianza wanaanza taratibu sana. Mpira kipindi cha pili ukianza wao wanaanza kwa kasi na kwa nyinyi mmechoka. Kwa hiyo hawa mtambai nao hivyo. Wakianza slow na nyinyi slow, huku mkitumia akili nyingi. Wakianza nguvu nyinyi tumie nguvu. Kwa hiyo tukafanikiwa kuwatoa wale. Mechi iliyofuata tukakutana na Angola, Atletico Black wa Angola. Wale watu tumecheza nao nusu finali mpaka wanakuja hapa Taifa. Yule kipa wao wa Atletico Black wa Angola, Kanka Vemba alikuwa anaitwa. Jitu lilokwenda juu limegawanyika miraba minne. Mpaka nafika finali, nusu finali hajafungwa hata goli moja. Lakini siku alikula hapa 3-0. Chumila alirudi mara mbili kama sikosema utasoma mara moja. 3-0 kafa. Tukaenda mechi ya marudiano Angola. Tukatoa sare bila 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 kufungana. Tukarudi hapa. Kocha yule wa Angola akasema kabisa Simba tano shako mabingwa. Sababu Stella Abidjan ni timu dhaifu na ifahamu kwa Simba hii ilivyocheza nayo. Tayari ushakuwa mabingwa. Mechi ya kwanza tukaenda kwanza kule kwao. Tulivyoenda kule tukapanga kikosi chetu. Mohamed alikaa golini namba 1, namba 2 Kasongo Osmani, namba 3 Twa Hamidu, namba 4 alicheza Aswile Sentafu Masatu. Marehemu Leni alicheza namba 6. George Lucas akacheza 7, namba 8 Masha, Maloto na Chumila wakacheza 9 na 10. 11 ile mechi ya kule alianza Thomas Kipese. Wakati huu tushatoka kumdhulumu Yanga. Unajua unyonge huo umaskini umeanza zamani kwa wenzetu. Thomas Kipese na Golden Street tuliochukua Yanga. Kwamba nyinyi mcheze mashindano yote, hakuna mtu yote anayekujueni. Mwenye akili timamu, hawa wachezaji hawa sio kubaki na nyinyi. Tukachukua Swile na Kipese tukaweka. Kwa ile mechi ya kule ya kwanza Stella, George na Thomas Kipese alianza namba 11. Tukatoa sare. Baadaye tulivyokuja Dar es Salaam mechi ya marudiano, Simba walifanya mabadiliko watu wawili. Twa Hamidu alikosekana ile mechi sababu alikuwa na kadi kama sikosei. Akacheza Rashid Abdalla namba 3. Namba 11 kaanza Damiani Kimti baada ya na Thomas Kipese. Mechi ambayo tulicheza vizuri zaidi. Lakini mpira kila siku ninavyokuambia, mpira ni sehemu ya makosa. Dakika za mwanzo mwanzo tu kipindi cha kwanza goli la kusini la uwanja Uhuru. Walikuwa na mchezaji mmoja wa Stella anaitwa Sekaubamba ndio alifunga goli la kwanza. Yule mchezaji huo roho inaniuma sana kwa sababu alikuja siku za nyuma na Aseki Mimosa. Wakatufunga hapa, naye alifunga goli kabla ya mechi ya 93 ya finali. Mechi ya pili amekuja amesajiliwa na hawa nani Stella. Akasema uwanja wa ndege pale wakati waandishi habari wamhoji baada ya kufika. Akasema Dar es Salaam ni uwanja wangu wa nyumbani. Na kweli goli la kwanza akaanza kutufunga yeye. Hii ni kitu ambacho kiliniuma, sitosahau mpaka leo. Haya magazeti ya mfanyakazi, wakati ule magazeti yalikuwa yanaandikwa wafanyakazi. Mwandishi wake alikuwa anaitwa James Mwende. Ni mchambuzi na alikuwa mtaalamu kwenye mambo ya magazeti. Habari aliyoandika James Mwende unaitamani gazeti ya mfanyakazi kusoma mara kumi kumi. Ya unasoma unamaliza uamini kama umesoma. Hata magazeti ya leo yamejaa na ushabiki wa kisiasa wa vyama, habari za michezo zinaandikwa template, yaani mtu anaandika anavyotaka yeye. Na baada ya kutufunga kaandika tena kwenye gazeti lile lile kwamba kilichosemwa na yule kijana ameonyesha kweli Dar es Salaam ni uwanja wa nyumbani. Hawa vijana wetu tuliokuwa na wengi kumbukumbu zao ni ndogo. James Mwende ilikuwa ngumu kusahau kumbukumbu.
Sasa kwa mantiki hiyo niseme tu kwamba haya yote yaliyopita, unajua ili ujue kuogelea vizuri lazima utakavyoanza huo unakunywa maji, yanaingia puani, unarudi, unafanyaje, ndio unaijua bahari hivyo. Kwa hiyo Simba humo mote nimotaja humo kwamba wakati tulikuwa tunahangaika kutafuta chaneli nzuri. Sasa hivi sisi hapa tulipo tushakuwa kwenye chaneli kubwa. Ndio maana FIFA na CAF wametuheshimu. Mechi ya kwanza ije kuchezwa Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, heshima yetu tuliopewa tuitendee haki, na naamini kwa 100% tutaitendea haki zaidi, na kila mmoja ataona kwa macho yake.
MZEE MBODO, neno lako la mwisho tumalize kwa stori zote hizi. Neno lako la mwisho ni lipi hasa kwa mambo yote ambayo tumeyazungumza kuhusiana na soka la Tanzania?
Kwanza nitoe wito kwa Tanzania kwamba sasa hivi ligi yetu imesimama. Timu zetu ndio hizo kwamba zinaelekea kwenye mashindano makubwa. Kinachotakiwa ni umoja kwa watu wote. Na pili ni waombe viongozi wetu, chochote kitakachosemwa na mshabiki au mwanachama, naamini kwa masilahi ya timu. Wao wenzetu ndio waliopewa dhamana, wachukue yale wanayoona kwamba yana msingi wayafanyie kazi, watakaloona wao kwamba lina msingi waachane nalo. Lakini kuwasikiliza wadau kipindi hiki ni bora zaidi kuliko kuwapuuza wadau, kwa sababu hakuna mtu anayejua mambo yote. So utawala wa mpira, hata utawala wa kiserikali, kuwa rais wa nchi haina maana kwamba unajua zaidi kuliko watu wote, itakuwa sio kweli. Kwa hata kiongozi wa Simba ni binadamu kama binadamu wengine, pia wanahitajika kupokea maoni ya wanachama wao na mashabiki wao. Maoni mengine ya kwanza tuliotoa wameyapokea. Baadhi ya wachezaji waliosajiliwa walikuwa wachezeshwa na wachezesha. Na sasa hivi hata kwenye ile nini hawa makocha wa viungo wanaonekana sasa hivi wanafanya kazi usiku na mchana. Wachezaji wengi sasa hivi wanaonekana ni wepesi na wanafanya kazi ambayo tunaiona. Juzi jana nilikuwa kwenye uwanja ule wa Arena kwenye mazoezi. Nimejiridhisha mwenyewe, sio kwa kuona kwenye YouTube au kwa kumsikiliza mtu, kwamba tayari kile nilichokuwa nakipigia kelele kimefanyiwa kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi na wenzangu na watu wote wenye kuitakia mema Simba tushirikiane kuwapa nguvu viongozi na wachezaji, wali mradi tuweze kuonyesha kile walichotuona FIFA kwamba Simba wana kitu moja, basi tukionyesha kama kweli tuna kitu moja kuliko timu zingine zozote ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo hili niombe popote kila alipo mwana Simba. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, umetolewa wito na afisa habari wetu Ahmed Ally. Safari ya Zambia iko wazi. Ni vitu vitatu tu. Kwanza, kumwomba Mungu akujalie kuwa hai na afya njema. Pili, kuwa na hela kwenda kule Zambia ni 200,000 tu. Pili, passport. Bahati nzuri ya mawili mimi tayari, ila nauli na ya passport iliyobaki liko mikononi mwa Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema, sababu inaweza kawa siku imefika kuondoka kwa kukuta msiba au mwenyewe ukawa umekufa au ikatokea dharura yoyote kibinadamu. Ndio maana nimesema hili tumwachie Mwenyezi Mungu la afya, kwa sababu ni mali yake yeye peke yake. Lakini mimi ni miongoni mwa watu watakaye kwenda Zambia kuangalia hiyo mechi ya Simba na Power Dynamo. Na niwaombe marafiki zangu wengi tu, naamini wa Tanzania sasa hivi hatuko duni sana kimaisha kama miaka 70 kurudi huko nyuma. 200,000 ni hela nyingi, kisu hela nyingi. Mbele ya furaha na hasa Simba Sports Club kuitazama kwa 200,000, yani ni kitu kidogo mno kuliko hiyo 200,000 yako. Kwa hiyo tuwatii viongozi wetu, tuwaonyeshe kwa vitendo kwamba tuko pamoja na nyinyi, tunatakiwa tuende Zambia. Na wao watakayekosekana kwa dharura za hapa na pale, basi na wao wasichoke kutuombea dua sisi tunayekwenda kule, kuanzia sisi wanachama, mashabiki, viongozi na wachezaji na benchi la ufundi la makocha na wachezaji wengine wote, tukafanya vizuri zaidi. Sisi Zambia tukashinde, tukasuluhu vyovyote vile, sisi tutakuwa tumesonga mbele, na itakuwa ni aibu tuko kwenye Super Cup huku alafu tukaja kutolewa kwenye klabu bingwa Afrika mwanzo. Tutawapa nafasi wale tulioombea dua mbaya ya kusema kipo wapi, hata huko Afrika Mashariki, hata huko Super Cup wamebebwa tu, kwa sababu mtu asiyekuwa na akili anaacha kutafuta maendeleo ya kwake, anakaa kuombea dua watoto wenzake, kama anasoma afe tu, afeli tu, walimradi mwanawe akapiga debi na mtoto kwa yeye. Swala kuwa mtoto wa jirani amefika chuo kikuu wapi, mtu asiyekuwa na akili huo alitaki. Hala Yanga miongoni mwa watu hao. Hata sisi Simba tunajitambua na watu ambao tunawaheshimu wakubwa pia. Maana yake ninaposema wakubwa ni CAF na FIFA. Tutembee tukijua tuna deni.
Wale waliotuamini tuwaonyeshe kama kweli hamjakosea kutuamini kwenu. Na mimi nakuhakikishia FIFA watafurahi na CAF watafurahi na TFF na wadau wote wa mpira duniani kwamba tutatenda haki kwa hilo.
Bwana, ni stori hizo nilikuwa nikipiga na mzee wa Simba, shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, MZEE MBODO. Kwa stori zote ambazo tumezungumza, nadhani utakuwa umeburudika kwelikweli, utakuwa umefurahia kwelikweli cheche za MZEE MBODO. Basi usisite kuacha komenti yako, lakini pia usisite kama bado hujakuwa fansi wa Battle TV pia kuwa fansi wetu, kwa sababu vipo vingi vingi zaidi ambavyo vitakujia, ambavyo vitakuburudisha zaidi. MZEE MBODO, shukrani sana mzee wangu.
Mimi nashukuru Mungu. Ili usio na wasiwasi, tuombeane dua tuweze kwenda Zambia na turudi kwa pamoja, tuje kukutana tena kwa mara ya pili. Lakini ondoa shaka, naamini kwa uwezo wa Mungu tutakwenda salama, tutarudi salama. Na kile mlichotutuma kufuata Zambia tutakuja nacho hapa.
Shukrani mzee.
Asante sana.